Nchi freshi iko vizuri, wamekubali watu wengi sana wamefika, na hata hivyo bado wanazidi kufika. Tunashukuru, tunashukuru sana. Wananchi wapo wengi, wananchi sio mchezo, ila sisi wenyewe tu ndio tunapotea potea mambo ya kushirikiana tu basi, lakini wananchi wapo, sio mchezo. Kama tungeshirikiana sisi vizuri, wewe unafikiri kwa mfumo kama huu, nafikiri sisi tungebabaishwa na mtu hapa Dar es Salaam au Tanzania? Piga mpira mwingi tu, hamna wasiwasi wote, lakini tukitoka hapa tushaachana. Sasa mpira huwezi kwenda hivyo, mpira unatakiwa ushirikiano, mshirikiane, muwe tebo wote, mnahangaika, viongozi wanahangaika kivyao na nyinyi mnahangaika kwenye matawi, lakini matawi yamelala, yamelala kabisa, yamelala kabisa.
Mzee Mpili, unahisi kuna surprise gani ambayo leo mnatarajia kuifanya? Kulikuwa na tetesi kwamba klabu ya Yanga itamtambulisha Miquissone na ameshatambulishwa Al Ahly.
Maneno hayo sio kweli ya waandishi wa habari tu, nyinyi mnaandika andika vitu havipo. Hivyo vitu havipo. Mimi niliwahi kuwakatalia Morrison, yule mtoto lazima yuko Arabuni. Basi
Mzee Mpili, Haji Manara amerudi katika klabu ya Simba na wewe ulikuwa mmoja wapo ambaye unamsupport, unazungumziaje?
nilishasema siku nyingi.
Ulishasema
Siku nyingi atakuja kwetu mtoto wetu, basi rudi tena.
kwamba kwa hiyo wewe una lipi la kumwambia Haji Manara baada ya kurudi klabu ya
Mimi najua mimi na Manara, huwezi kujua wewe. Manara si anakuja klabu ya Yanga. Sasa yote asili ya ndani ni atoe kwa nyinyi. Siwezi kutoa hivyo.
Na kwa usajili ambao mmeufanya klabu ya Yanga unauonaje?
Usajili uko beta, uko vizuri. Uko vizuri sana. Sijawaona lakini na imani timu imepandishwa vizuri na imeboreshwa. Imeboreshwa.
Cha kuambia viongozi wa Yanga katika msimu huu hapa mfanye nini ili muweze kuchukua ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara na makombe mengine?
Sio viongozi wa Yanga tu, mpaka matawi mama. Yanahitajika yakae kitako yatengeneze mpira. Umenielewa? Sio viongozi. Viongozi siwawekee maanani sana viongozi peke yao. Viongozi wanataka company na matawi yafanye kazi. Sio yalale. Na Dar es Salaam kuna matawi mengi. Yameongezwa mengine mengi tu.
Unadhani ujio wa Haji Manara kutaleta figisu zozote kwamba ametoka na vitu
Ana yule ana mpango huo.
Ana mpango wote.
Baba zake wote watatu Yanga, ataleta figisu kwa nani? Watatu baba zake, alikuwa yuko yeye baba yake Yanga, kacheza mpira Yanga Afrika. Nafikiri Haji Manara atakuja kufanya figisu. Haji Manara kaja kufanya kazi Yanga Afrika.
Kwa mara ya kwanza mzee
Yule anataka kuwaonyeshia Simba kama yeye ndio Haji Manara. Basi.
Nitakupiga picha kidogo.
Babu, tulia kwanza.
Kwa mara ya kwanza unasikia Haji Manara anakuja katika klabu ya Yanga mzee. Unajisikiaje?
Sina la kusema lolote.
katika usajili ambao Yanga wameufanya, wewe mchezaji gani unamkubali?
Nitamkubali vipi sijaona, nasema timu nzima nzuri.
Watu wana wasiwasi Mzee Mpili na kikosi chako kwa sababu tunaona kuna wachezaji ambao walikuwepo huku, lakini kuna wachezaji ambao walibaki Morocco kwa sababu ya matatizo tofauti tofauti.
Mtazamaji wa Global TV Online, huyo ni Mzee Mpili akiwa ameongozana na baadhi ya watu, ikiwa leo ni siku ya kilele cha mwananchi. Kumbuka sports wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe, nyuma ya kamera akiwa Asha Kabuga. Tuko hapa tunakuletea matangazo haya ya moja kwa moja.
Smart Gin ni jini yenye kiwango cha pombe asilimia 37.5, inapatikana katika ujazo wa aina tatu: mils 200, mils 250 na mililita 750. Bei zake pia ni nafuu sana. Smart Gin inapatikana katika maduka ya jumla ya vileo, vioski na baa zote Tanzania. Pata yako leo. Hairuhusiwi kutumiwa na wenye umri chini ya miaka 18. Tafadhali kunywa kistaarabu.